Yo, by the way, kwenye safari ya kutafuta maisha kuna changamoto nyingi sana ambazo binadamu huwa wanapitia, na kwenye moments kama hizo basi mtu pekee ambaye anakuwa anatakiwa kusave ni Jaso bana. Because unapokutana na changamoto kama hizi hapa, binadamu sometimes wanakukimbia, wanashindwa kusolve matatizo yao, na sometimes huwa tunapelekwa na miemko sana. Yo bana, kufuatia sakata la msanii anaitwa Ibraah kutoka pale Konde Gang, sakata ambalo limeendelea kuchukua taswira mpya kinoma kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uondokaji wake. As you know kwamba B moja ndio inatakiwa kuweza kuangushwa pale Konde Gang ili aweze kuondoka na kuweza kuwa huru, jambo ambalo limeweza kupelekea utata kinoma na sintofahamu za hapa na pale kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba mdogo wetu Ibraah anaitoa wapi bana hela hiyo, kwa sababu sidhani kama anaweza akadondosha 1B au so bana bwana. So aliwahi kuwa katika lebo hiyo bidada Anjella of course, na amefunguka kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, yeye akidai kwamba pale bana unakuwa unatumia brand tu ya Harmonize au so bana, lakini masuala mazima ya kumiliki mkwanja inakuwa empty kabisa, yani unakuwa unakosa hata shilingi 100 ya kuweza kufanyia business zingine. Sasa hili jambo limekaaje kaaje? Anjella amefunguka kuhusiana na hili kitu kwa hichi kitu, kwa sababu wanasema bana Konde Gang kama watapata mtu ambaye anaweza akawapa mpunga kutosha, basi wanaweza wakafunguka na wakasepa. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na issue ya Ibraah kuweza kuita geto chumbani, au bana, moja issue ambayo inazungumzwa kinoma noma. So Ibraah of course Anjella amefunguka kwamba ni kweli aliweza kuita mwaka 2023. So nini ambacho ali expect kuweza kukiona huko, ndo mtu pekee ambaye alifunguka vitu kama hivyo. Sasa Konde Boy atakuja kuzungumza nini ambacho kime happen na maswali ka majibu ambayo tunatamani kuweza kuipata, atazungumza mkali au sobana. So mimi nikukaribisha.